Sasa tuangazie habari kutoka jijini Arusha. Mkuu wa wilaya ya Arusha mjini Saidi Mtanda ametoa wito kwa watendaji wa mahakama kuzingatia sheria na maadili katika utendaji wa kazi zao. Mtanda ametoa agizo hilo wakati akizungumza katika ufunguzi wa wiki ya sheria akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Arusha, na ameongeza kuwa maadili katika utoaji haki ni jambo la msingi na linalotakiwa kuwekewa mkazo katika vyombo vya utoaji haki.
Sisi ambao tunaambiwa ni watoa haki, kwanza ni lazima tuwe waadilifu, lakini pia ni lazima tufanane na utoaji wa haki, ili wananchi wanapofika kwenye vyombo vyetu vya kupata haki wasiwe na mashaka na sura za watoa haki. Hilo ni jambo muhimu sana sana sana.
Aidha, ameipongeza Mahakama Kuu Kanda ya Arusha kwa mikakati walioiweka ya kutoa elimu kwa njia ya vyombo vya habari na kutembelea taasisi mbalimbali zikiwemo shule za sekondari.
Nitumie fursa hii kuwaomba wenzetu wa mahakama kupitia wiki hii ya mahakama, kwanza tuelekeze fikra zetu kwa watu, kwa wananchi, kwa sababu wananchi hao ndio ambao wadau wetu nambari moja ambao tunawahudumia. Kwa hivyo tukielekeza shughuli zetu, na nifurahi kwamba hapa naibu msajili ameeleza ratiba ya utoaji wa elimu katika shule za sekondari, lakini pia kupitia njia ya redio. Lakini haitoshi, ni lazima tuone maeneo ambayo yana mikusanyiko mikubwa ya watu, na sisi tutumie mikusanyiko hiyo kwenda kutoa elimu, kwa sababu elimu kwanza haina mwisho, lakini pia elimu ni muhimu sana.
Kwa upande wake, jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Arusha, Jaji Moses Mzuna, amesema mahakama imewekeza kwenye nguvu kwenye miundombinu ya kidigitali ambapo inatoka kwenye mahakama ya kawaida yani ordinary judiciary na kwenda kwenye mfumo wa kidigitali.
Mahakama kama chombo ambacho kinasimamia haki na kimejikita katika dira moja ya kwamba ni utoaji haki sawa kwa wote na kwa wakati. Hili haliwezi kufanyika bila kushirikisha wadau ambao ndio nyinyi. Lakini kingine ambacho tunakumbushwa siku ya leo ni kwamba tunatoka kwenye mahakama ya kawaida, yani ordinary judiciary, kwenda e-judiciary. Si hivyo tu, tumekuwa na majengo ya kisasa likiwemo jengo la Arusha ambalo linarahisisha utendaji kazi kwa sababu huduma zote zinapatikana kwenye jengo moja.
Akisoma risala ya wiki ya sheria, msajili msaidizi wa mahakama hiyo Ruthi Masama amesema hakuna maendeleo bila utawala wa sheria, hivyo mahakama ina mchango wa moja kwa moja kwenye maendeleo ya nchi.
Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, kama tulivyoona kauli mbiu ya mwaka huu inasema zama za mapinduzi ya nne ya viwanda, safari ya maboresho kuelekea mahakama mtandao. Kauli mbiu hii inatukumbusha mchango wetu kama mahakama katika kujenga nchi inayozingatia uhuru, haki, udugu, amani na ustawi wa wananchi. Kauli mbiu hii pia inatupa nafasi ya kujipima na kutafakari na kuona ni jinsi gani tunashiriki katika harakati za serikali ya awamu ya sita katika kupambanua na kujenga uchumi wa viwanda na maboresho kuelekea mahakama mtandao.
Katika ufunguzi huo, mgeni rasmi amepata fursa ya kutembelea mabanda mbalimbali yanayotoa elimu juu ya utoaji haki, huku mengine yakitoa usaidizi wa kisheria kwa wananchi.